Alexander TV for professional update.
Sasa hivi kanisa ni imani. Unasikia? Sasa hivi unasikia mchungaji amepewa somo amekufa. Pasta fulani amepewa nini amekufa. Pasta fulani anaumwa hivi anakufa. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanaona wenyewe kwa wenyewe. Sasa imagine wewe mwimbaji umetoka kwenye bolingo unaingia kwenye kanisa. Uimbaji wako kule akiona uimbaji wako eti huyu Dogo Tony Gwiji ametoka mbona anaimba vizuri kwenye kwaya. Kesho tampa sumu pale. Watoto ni wajinga. Na okoka na chana masala muziki. Atakufa njaa kesho.
Atakufa njaa.
Nakwambia nitafuta atakufa na njaa. Kweli ni ujinga.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe KI for jina. Leo kwenye exclusive interview niko na Casco Boy Tylon Chawa, au sio bwana? Leo ni full story na Casco Boy, inakuwaje?
Tu mzima sana.
Uko poa?
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mishe vipi?
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Yeah.
Naona siku hizi ulikuwa town.
Yeah, nilikuwa Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, tunajua pale ni nyumbani kwangu cha kwanza.
Okay.
Na pale pale mimi nina duka pale Sinza. Sinza madukani pale.
Okay. Yeah.
Yeah, nina duka pale. Sasa watu wengi kuniona mimi wanachukua mimi chawa huyu wa kawaida kawaida.
Unadu.
Wanashindwa kuelewa kama tunafanya kazi ya uchawa na kazi ya biashara.
Au sio?
Ndio shida iliyopo. Sasa wote kama usidharau usimjua.
Au sio?
Ndio hivyo.
Casco Boy ana duka sasa hivi, au sio mwanangu?
Yeah. Sasa nina duka hivi na miaka miwili. Sinza pale madukani ya.
Miaka miwili. Ah, mambo si mabaya.
Amna, tunamshukuru Mungu ado ado.
Au sio? Nakubali sana ado ado.
Yeah.
Kisasa cha mjini hicho.
Yeah, tunamshukuru Allah.
Nakubali sana. Okay, hivi kwa haraka haraka Casco Boy ni mtu aina gani?
Casco Boy sasa hivi ni mtu mkarimu.
Okay.
Casco Boy ni mtu ambaye sasa hivi huwa hataki shobo na watu.
Okay.
Casco Boy sasa hivi huwa mtu ambaye hataki dharau na watu.
Okay.
Hataki kiburi, kuwekwa kiburi na mtu.
Okay.
Yaani mtu ambaye anataka peace na amani na kila mtu. Ukimwendea ubaya anakuendea kwa ubaya.
Yeah.
Ukimwendea kwa amani atakujia kwa amani.
Yeah.
Ndio sasa hivi nilivyo.
Casco Boy tell.
Naishi kama mimi sasa hivi.
Wewe kama wewe.
Yeah.
Nakubali sana.
Unyama mwingi sana.
Da.
Yeah.
Da, Casco Boy Talent leo ni full story na mshikaji wangu hapa Chawa. Au sio mwanangu? Yeah. Kwanza tetesi zilizopo au issue iliyopo ni ya Follow Bugatti au, I mean, au True Music kufanya mambo ya kishirikina. Kwako taarifa kama na hiyo ulipokeaje? Ya kuwa timu yako pendwa kama True Music inafanya mambo ya kishirikina.
Sasa sijaelewa aliyefanya ushirikiano ni nani? Kwa maana True Music ni lebo.
Yeah.
Ni lebo kubwa. Sasa sijui anayefanya ushirikiano, nieleweshe vizuri kwa sijakuelewa hapo.
Okay.
Aliyefanya ushirikiano kwenye kundi ni nani?
So aliyefanya ushirikina walikuwa naenda kwa mganga kutafuta kitu ili waweze kwenda mbele zaidi.
Wana Wakina nani hao? Niambie vizuri.
True Music.
Mimi najua True Music ipo vizuri japokuwa madogo wamejichanganya, sijui kama wapo wapi Tony Gwiji na nani na Ngifisi, sijui wamejichanganya, lakini Follow amebaki Follow kama Follow pale.
Yeah.
Unajua ule ni mzizi. Ni mzizi mkubwa, ukikatika mtu unakatika ya iko pale, yani ukitoka yanabaki pale.
Nakubali.
Ya, lakini sijui mambo sala uganga sina uhakika kwa maana mimi sijawa nao eti mimi kaka siku moja nilienda na kina Follow kina nani, nienda True Music mzima kwa yani kwa waganga, mimi sijaenda popote.
Yes.
Hiyo taarifa kama ni za kweli mimi sijui, kwa maana mimi sijaenda nao sehemu ya uganga yani.
Yeah.
Yeah.
Lakini ulipokeaje kusikia tetesi kama na hizo?
Nimesikia huzuni sana kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa Dar es Salaam na nilionea kwenye Alexander TV kusikia anavyoongea sijui oh mama, kusikia alivyoongea sijui kwa Brother JM.
Yeah.
Kwa mimi kwa kwangu mimi nilihuzunika sana kivile, kwa maana wale wadogo ni wadogo zangu, wadogo zangu kabisa, lakini kitu kama hicho nimejisikia baridi sana. Hata nilipokuwa kule Dar es Salaam nilijisikia ubaridi sana. Hata nani kuja huku Kigoma. Yaani nijisikia aibu sana. Sijui macho yangu mimi chawa nitaweka wapi?
Utaweka
Yaani hata hivi natembea kwa uficho uficho isionekane.
kwa uficho.
Yeah.
Yaani hivi bado upo kwa uficho uficho.
Kwa uficho uficho isionekane, ni aibu kubwa. Timu kama True Music, timu kubwa hapa nyumbani ifanye kitu kama hicho.
Okay.
Yaani kwangu ni huzuni sana.
Huzuni sana.
Yeah.
Okay. Kwako wewe kama wewe, ulijijengea picha gani baada ya kusikia True Music? I mean, akina Follow, Dalton Gwiji, akina Young Fisi kufanya mambo ya kishirikina. Ulijengea picha gani?
Unajua najua waliojijenga sana masuala ya ushirikina ni wakina Dalton Gwiji. Kwa maana Follow kama Follow. Hiyo ni msanii. Na msanii hawezi kukosa kujijengea mazingira yake. Hata Diamond yuko meti, hata kazi na dawa.
Anapofanya kazi lazima ajijengee mazingira yake binafsi. Follow ijengee mazingira yake binafsi. Yaani binafsi ya nani, tuseme binafsi ile awe kama Follow. Ajijengea eti kwa sababu eti najijengea kama True Music aidha kana wengine, hapana. Sasa Follow alikuwa mambo yake, Follow kama Follow. Na wewe jua mambo yake, unajua hii ni mambo ya siri. Ni mambo ya mtu binafsi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa kama wale wengine sijui wanaenda kwa uganga nini, walifikiri kama watapata kama Follow, kumbe wamepatikana. Aibu kwao.
Aibu
Yeah.
kwa wamepatikana.
Wamepatikana ya kabisa.
Au sio? Neno gani la kuambia Mtumishi Majaliwa pamoja na Brother DM?
Unajua ndugu yangu, maisha ni popote pale.
Yeah.
Unaposema eti kama ulienda kwa waganga, ulienda kwa waganga na hivyo sasa sijui eti umeokoka, sasa kama Dalton Gwiji. Dalton Gwiji ameokoka. Sasa ujiulize, imagine. Sasa anaacha masuala ya muziki na kuokoka. Na anajua shari bali kwamba kwenye makanisani. Sasa imagine sasa Dalton Gwiji sijui ameokoka. Unasikia?
Yeah.
Sijui ataimba kwa sijui nini na Biblia anayo. Sasa hivi kanisa ni imani. Unasikia? Sasa hivi unasikia mchungaji amepewa somo amekufa. Pastor fulani amepewa nini amekufa.
Yeah.
Pastor fulani anaumwa hivi anakufa. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Sasa imagine wewe mwimbaji umetoka kwenye bolingo unaingia kwenye kanisa. Uimbaji wako kule akiona uimbaji wako eti huyo Dalton Gwiji ametoka mbona anaimba vizuri kwenye kwaya. Kesho atampa sumu pale. Atamzingilia eti follow tena ni follow tena huyo. Watu ni wapumbavu, unasikia? Hawezi kujitoa kwenye muziki, ujitoe kwenye muziki ili uimbe kwaya. Kwaya ina maana gani?
Kwa Dalton Gwiji alivyojihusisha na mambo ya kanisa, kisingizio ilikuwa ni follow.
Yes ameamua atoke. Eti hamna sijui uganga hata alifariki, sijui aliumwa, sijui alipewa kwenye mipira, anapumulia kwenye mipira, sielewelewi. Lakini aje akaamua kuokoka. Lakini kuokoka mimi naokoka. Lakini kuokoka ikatili mtu kuokoka. Sio acha muziki wako na pewa hela zako wewe kwa sababu ya kuokoka. Peka kanisani utapewa shilingi ngapi? Hamna chochote, ni njaa tupu. Kufika kutoka kanisani unakuja mama nisonge ugali. Maana gani? Ni ujinga. Nasikia? Fanya muziki. Jumapili unamjua Mungu wa unamjua Mungu wako. Ndio masuala ya kanisa.
Yeah.
Sio eti unashinda kufanya mambo yako ambayo unapatia. Dalton Gwiji pale alikuwa anapokea 100,000 kwa mwezi. Imagine mwalimu anapokea 55,000 hapa nyumbani. Yeye anapokea 100,000 na 100,000. Bado location anakula. Usafiri kwenda Dar es Salaam kwenda Kongo wapi anapewa usafiri wa bure. Sasa anakataa muziki. Sio pumbavu. Diamond mwenyewe kila siku anaswali Ijumaa, si Muislamu. Na muziki anapiga show. Sasa atakula wapi? Watu ni wajinga. Na okoka anachana masala muziki. Atakufa njaa kesho.
Atakufa njaa.
Nakwambia nitafuta atakufa na njaa. Kwani ni ujinga? Wewe kwa nini uokoke wakati nyumbani kwako wewe mwenyewe nyumba huna?
Hana nyumba wewe.
Ana nyumba gani? Hii nyumba si nyumba watoto, sijui kama ni nyumba, kama ni kibanda sijui. Sikia.
Kibanda.
Kibanda ile. Sasa laiti angekuwa anasimamia kwenye muziki, angekuwa anapata zake hela na mradi anajijengea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ameamua kumfuata Mungu jamani. Dalton Gwiji amini Mtumishi Majaliwa ameamua kumfuata Mungu. Ameamua kuchagua njia iliyo sahihi kiupande wa maisha yake.
Ndugu yangu, Mungu hajakataliwa. Kila mtu hapa ameumbwa na Mungu. Mimi mwenyewe nimeumbwa na Mungu, nimeumbwa na Mungu. Yaani kila mtu anapenda Mungu. Lakini sasa wakwambia hivi, mpende Mungu kwa kiasi. Hata Biblia imetuambia hivyo. Mpende Mungu kwa kiasi. Sio tunampenda Mungu. Naona kwamba eti Mungu hajaruhusu eti kwa sababu umeenda kanisani uende na nguo imekatika nyuma. Hamna, Mungu hajaruhusu hivyo.
Yeah.
Mpaka utafute kwanza uvae vizuri, umwambie Mungu. Sasa anapotegemea sana kanisa kufanya kazi ya nani ya kuimba, kesho atajuta.
Yeah. Atajuta.
Atajuta maishani mwake. Kwa maana muziki pale alikuwa anakula, sijui akitoka Dar es Salaam anatoka wapi anakuja na hela, baba hela hizi, mama hela hizi. Sasa imagine ameingia msala kanisa ameokoka. Je, Biblia atatoa hela kwenye Biblia? Ataomba kwanza Mungu wangu. Kama kesho tuone kama kesho atapata hizo hela kwenye Biblia. Hamna kitu. Yaani ni kelele tu, njaa tu.
Au sio?
Yaani dogo Dalton Gwiji namuonea huruma sana.
Nakubali sana.
Namuonea huruma dogo. Hivi sijaona naye toka nje Dar es Salaam.
Yeah.
Nataka nitoke hapa nikanitafuta nyumbani kwao. Nikamwambia dogo, kwa nini umeokoka kweli? Kwa nini umeacha muziki? Unasikia?
Yeah.
Kuokoka kila mtu anaokoka, lakini sasa je, maisha yako je kesho itakuwaje? Unasikia? Kwa maana Dalton Gwiji kama Dalton Gwiji hajawa na formula ya kuruhusu mtu kwenda nchi ya tatu, kwenda Marekani. Ana.
Anafahamu gani?
Si kama tokeni. Sasa hujaona process ya kwenda Marekani. Kama follow kwenye hatua. Sijui kama anasubiri migration ama anasubiri nini. Sikia kwenye hatua.
Yeah.
Hata ache muziki. Mwisho wa siku Mungu atamsaidia, atakuwa pipa.
Mampo.
Sio asilinganishe na follow. Hamna. Dogo akipambana na maisha tu.
Kabisa.
Nimelaumu sana.
Umemlaumu sana.
Ya, nimelaumu. Mimi kama chani nimelaumu. Kwa wala dogo mimi nimewakuza kama mimi.
Umewakuza wale.
Sasa hivi wamejitoa. Upumbavu, ujinga. Au ni umaskini ambao umetawala kichwani. Anaumia sana. Yeah.
Nakubali sana ndugu yangu.
Ndugu yangu anahuzunika.
Yeah, pole sana.
Yaani ni huzuni kubwa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kutokana na majanga yaliyotokea True Music, I mean, Dalton Gwiji kujiondoa pale True Music, pia Young Fisi naye kujiondoa, japokuwa haijakamilika kivile kama ametoka au la. Unaonaje mafanikio ya True Music hapo baada ya vichwa viwili kuondoka pale au kujiondoa pale?
Ndugu yangu sikufiche.
Yeah.
Unajua hata Harmonize alipotoka WCB, japokuwa Diamond ni mwamba, Rayvanny alikuwa mwamba, lakini WCB kidogo iliyumba. Unajua mtu mnara unaweza kusimama 100% na kusikia bado tu kina sua leo. Yaani haikamili, ndio kamilifu True Music. Sasa hivi True Music haikamiliki. Kwa maana wale ni vichwa kweli. Kwa maana Dalton Gwiji, Young Fisi wale ni vichwa.
Yeah.
Na follow kwa wajivunia eti madogo zangu nina kwenye kazi.
Yeah.
Lakini marapa ni wengi hapa nyumbani wenye vipaji vyao.
Yeah.
Tunaona kama Dogo Founder amejitokeza ghafla, kipaji hicho. Atatafuta watu wengine wenye vipaji, atakuwepo pale, watafanya kazi. Lakini jue, lakini True Music bado imeyumba kidogo kabisa.
Imeyumba.
Tusiwe wanafiki. Yaani nani tuseme mshabiki wa sanaa wa muziki hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
True Music sasa hivi imeyumba.
Imeyumba.
Sasa hivi toka nje Dar es Salaam sijamuona Follow. Kwa maana nataka nikae naye chini nimwambie dogo, tafuta watu wengine wa kufanya nao kazi.
Oh jamani.
Nasikia usibabaishwe, hayo ni maisha.
Yeah.
Na kila mtu anatafuta maisha yake binafsi.
Kabisa.
Ya, akili ya mtu ndio serikali ya mtu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikae naye chini tupange kamati upya True Music.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Unahisi ni vitu gani visababisha mpaka vijana wale wajiondoe pale True Music? Walikosa nini hasa?
Unajua kujitoa pale, kwanza pale walikuwa wanakula vizuri. Walikuwa wanasafirisha vizuri, wanapokea vizuri.
Okay.
Unajua mwanamke hata ukimuoa ukiwa na mali, akiwa hana furaha ndani ya nyumba, atatoka tu.
Kwa wale ni wanawake.
Yeah. Asio wanawake, naongea kwa mfano, lakini ila tambua kwamba walitoka kwa maslahi yao binafsi, mimi siyajui, lakini mimi ninachokiongea mimi naongea ninachokio, sio kinachoambiwa, ninachokiona kwa True Music.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini wamejisikia kuna sababu zao binafsi ambazo zimetuma watoke. Sijajua hivyo. Lakini nitajua watu wataniambia wenyewe.
Okay.
Na akiniambia mimi natoa, naongea kwenye media.
Okay.
Hii ni halali yangu.
Nakubali.
Ndio kazi zangu, ndio maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
Hivi una jambo gani la kuwashauri akina Dalton Gwiji pamoja na Young Face?
Mimi nawashauri kama wameamua kutoka kwenye muziki, na nimekuwa nimesikia kwanza nimesikia fununu, na sio fununu, nimesikia kama ati kwamba Dalton Gwiji sasa hivi anaandaa sijui ngoma yake, sijui kama anaandaa ngoma ya gospel, kama ngoma ya injili, sijui kama ni kwaya kama nini.
Yeah. Yeah. Gospel, yeah.
Sasa tambua sasa hivi kwa hapa nyumbani kwetu hazina vibe, hazina viewers na hazina shobo sana kama kipindi kile kwaya.
Yeah.
Sasa anapofanya kitu kama hicho atapotea tu.
Atapata.
Nataka kupotea kwa maana viewers ndio pesa.
Yeah.
Akawa mchaito kuwa na hela hapati. Yaani ningemshauri dogo arudishe moyo nyuma.
Au sio?
Yeah.
Arudie True Music.
Yaani japokuwa atarudia tu muziki lakini afanye muziki wa bolingo, achana na masuala ya injili.
Achana masuala ya injili.
Yeah.
Lakini ameamua kumwimbia Mungu kupitia gospel.
Atamwimbia Mungu kweli, kesho utasikia ati Dalton Gwiji alipigwa sumu kule. Utasikia hivyo. Yaani ukiingia sana kama masuala ya kanisa ndugu yangu, kanisa ingia mguu utoke. Sasa ukiingia zaidi sana eti masuala ya kanisa kindani ndani. Kesho hapa utakukoti eti 4G kesho alimpeleka pale. Ndio hivyo ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yaani hata Biblia imetuambia mpende Mungu kwa kiasi ya.
Kwa kiasi. Yeah. Okay. Labda baada ya True Music au baada ya Bana Ponga kwa mtafaruko huu, unahisi utaendelea na kazi ya uchawa pale au itakuwaje?
Mimi ndugu yangu uchawi ni kazi yangu.
Okay.
Uchawi ni maisha yangu, uchawi ndio nalisha familia, uchawi ndio unanitoa mimi naonekana mimi Casco Boy, uchawi ndio naonekana mimi na brand, ni uchawa. Kwa maana uchawi sasa kwa kaleti mimi ni chawa mtu fulani, chawa mtu fulani, naweza kuwa chawa mtu mwingine, naweza kuwa chawa mtu mwingine. Imagine au naishia pale pale uchawa afo, endapo follow ataendelea kwenye muziki. Kwenye muziki. Yaani kawaida, hiyo ni kawaida, lakini siwezi kaacha uchawi kwa sababu True Music imesambaratika, hamna no. Sasa kwa True Music inanilisha mimi. Hainilishi. Mimi nalishwa na kazi zangu ambazo ninazo.
Yeah. Kwa True Music haikulishi.
Yeah. Hainilishi.
Haikupi hata mimi.
Hapo sasa ukimpa tu 5,000 10,000 sio kumlisha mtu. Sasa 10,000 ni hela ya bando hiyo.
Jamani, au sio?
Yeah.
Casco Boy anajipata jamani, au sio?
Sijajipata, naongea kweli.
Yeah.
Yeah.
Nakubali sana.
Kabisa.
Okay. Unahisi baada ya True Music ni kundi gani jingine ambao unaweza kujiunga nao na kufanya nao kazi?
Mimi sasa hivi sijaona kundi nyingine kujiunga nayo kazi tofauti na True Music. Kwa maana True Music haijafa.
Yeah.
Sikia, True Music kwa nani wasanii wametoka. Lakini True Music imebakia na True Music. Yaani CEO ni nani ni Follow. Na ipo pale Follow. Unasikia Follow amejitoa True Music. Hajajitoa.
Sasa itakufaje? Ni kama wadogo wamejitoa na atachukua watu wengine watafanya kazi.
Au sio?
Ya ndio kama hivyo. Yani bado mimi nipo True Music, lakini ndipo nitajitoa, nitatangazia wa umma bwana, nimejitoa True Music. Kuna watu wengine wamesema eti hamna, wewe sasa hivi ni Chawa Founder, hamna. Mimi yule ni ndogo wangu. Aliyemtoa ni mimi. Nasikia mtoa Founder na japokuwa watu wanacheza sijui ma producer sijui ma manager wake, kweli ana ma manager, lakini mimi nilimtoa dogo Founder mimi kama Chawa.
Wewe ndio ulimtoa Founder. Au sio?
Akaenda Dar es Salaam pale akaenda na Butale, mambo yakawa.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Yes, kama kawaida mimi ni Thomas Comeback for jina lako kwenye exclusive interview. Niko na Casco Boy Tylon Chawa. Wahuna anapenda kumuita
Sasa hivi wananiita kunguni.
Kunguni au sio mwanangu Popo Bawa.
Yeah.
Nakubali sana. Okay. Labda kuna lolote la kushare pamoja na mashabiki.
Mashabiki nawaambia kwamba wasichoke, japokuwa muziki wetu nyumbani bado umelalalala hivi, lakini utakuja vizuri. Na machawa tupo, japokuwa tulikuwa tunaadimika kidogo, lakini tumekuja. Na machawa tupo, tunafanya kazi. Unajua bila nyinyi mashabiki zetu hatufanye kazi, bila wasanii hapa nyumbani kwetu kujitoa ili sisi tufanye kazi ya uchawa, tufanye Diamond akizima pale, Baba Levo anazima. Tusidanganyane.
Yeah.
Na nani Alikiba akizima pale, Mwijaku naye anazi. Ya sasa na ndio maana sasa hivi sitaki kuwa bifu na msanii yote. Kwa mimi Wizigenge naongea naye, Follow naongea naye, sijui nani Aratone naongea naye, sijui yani kila msanii hapa nyumbani kwetu naongea naye vizuri, sina shida naye.
Yeah.
Kwa maana mimi ni chawa na chawa hataki kuwa na bifu na msanii.
Kabisa.
Kwa maana atakapokutoa watu wajua, atakaye nitoa mimi sitojua.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana.
Kabisa unyama mwingi.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa True Music na neno la mwisho kwa kuambia mashabiki kuhusiana na True Music.
True Music, yeah. Mashabiki wa True Music nawaambia kwamba True Music kweli imeyumba. Inayumba yumba kama bendera hivi. Sasa hivi lakini tutaikaa chini na uongozi wa True Music. Mimi nasema na Dennis Bosi, tutaikaa chini na Follow, japokuwa Brother James sasa hivi hayupo naye, anayumba yumba.
Hayupo naye?
Aje aeleweki naye. Sasa hivi haeleweki kama yupo haeleweki.
Okay.
Ya hii mambo ya inbox. Kwa hiyo True Music itaikaa, True Music itakaa chini tufanye kazi na tutasajili wasanii wengi pale wengine. Ikishindikana tutavuja kundi na fungua kundi nyingine mimi. Haina shida. Yeah.
Nakubali sana.
Mnyama mwingi.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Thomas Comeback IFO jina lako kwenye exclusive interview. Nilikuwa na Casco Boy Tylon Chawa, wahuni anapenda kumuita Popo Bawa au sio mwanangu. Behind camera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.